Ya makufulu. Sema maneno ya makufulu.
Maneno ya makufuru.
Unajua ni wakina nani wanapenda kunena maneno ya makufulu juu ya watoto wao? Ni wakina mama. Sikiliza, hapa naongea na wakina mama na wakina baba. Unaweza ukamwona mtoto wako ukamwita, we mbwa, we mbwa, hebu njoo hapa. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukamwona mtoto wako ukamwita, we mbuzi, muone masikio kama mbwa. Ina maana unanena maneno ya makufulu juu ya kizazi ulicho
Nacho.
nacho. Kwa hiyo yule mtoto wakati atakapokuja akafanana na ile mbwa, akaanza kutembea kama mbwa, akaanza kuzini na mama yake na dada yake na shangazi yake, ina maana ulianza kumnenea akiwa bado ni mdogo. Haleluya.
Amina.
Ndipo ulipoanza kumnenea. Ina maana uliharibu ufahamu wake bado mapema, ukamwita we mbwa, we ng'ombe, huna akili eh? Ina maana unanena juu yao. Wakaanza kunena maneno ya makufulu. Endelea.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Haleluya.
Amina.
Ili upone njoo kwa Yesu. Akapewa. Sikiliza, unajua maana ya kupewa? Akapewa kufanya uwezo wake katikati ya anga ile miezi
42.
42. Mpendo, wewe bado unaenda kutafuta mafuta, wewe bado unahangaika kwenda kutafuta maji, wewe bado unahangaika kutafuta nini? Mpendo, nakusihi na kukuamini ya kuwa joka huyu hawezi kuwa sehemu ya maisha yako. Joka huyu hawezi kuwa sehemu ya maisha yako. Nakusihi mpendwa, Roho wa Mungu akusaidie na kukuokoa. Roho wa Mungu akanene nawe katika masaa na majira haya ya jioni. Wakati unanena yale maneno juu ya laana ambazo alizozitoa yule joka, unampa mwanao, mwanao anaanza kutembea kama yule joka, mwanao anaanza kutembea kama yule dubu. Basi jua ya kwamba yale maneno ulinena wewe. Baada ya yule joka kunena ile kufulu, ikakufikia, ikapenya katikati ya kichwa chako, ikaenda ikatulia. Ilivyotulia, ukahisi kuwa maisha sasa ndio haya nimeyapata. Ukaona una gari, ukaona una nyumba nzuri, ukaona una maisha mazuri, ukajua ya kwamba umemaliza. Bado hujamaliza mpendwa. Ninakushauri, ninakusihi na kukushauri, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ili ukomboe kabila lako, ili ukafanyike kuwa kuhani kwenye familia yako, kwa sababu naona kuna watu wanaumwa miguu, kuna watu wanaumwa matumbo yasiyopona, kuna watu wanaumwa vidonda visivyopona, nao wanataka kupona. Ninakusihi kupitia ulimwengu wa roho, ninakuona kupitia ulimwengu wa Roho Mtakatifu, ninakuona ya kuwa unaona video hii kwa makini. Nataka nikusihi na kukushauri ya kuwa mtumikie Mungu wakati wa ujana wako. Mtumikie Mungu wakati wa ujana wako. Unajua iko hivi, unaweza ukazani ya kuwa sadaka sio kigezo kikubwa. Sikia, yule joka mwenyewe alitoa sadaka. Yule joka mwenyewe, Biblia imeandika alitoa sadaka.
Sadaka ni nini? Sadaka ni fungu unalolitoa kwa niaba ya kujiungamanisha na jambo lolote, iwe madhabahu inayotembea, iwe madhabahu iliyokaa, iwe madhabahu ya pepo, iwe ni madhabahu ya ajabu. Ukitoa sadaka yako, ina maana umejiungamanisha wewe na ile madhabahu. Ina maana uwe sawa, yani utembee na kuenenda kama ile madhabahu inavyotaka. Na ndio maana leo ninakusihi na kukushauri ya kuwa hakuna maisha mengine zaidi ya haya leo ulionayo. Ukisoma Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema hakuna mtu aliyetoa sadaka kama mama yule mjane. Kuna watu wanawapa magari wachungaji. Ambia mchungaji, kwa somo lako nzuri hili nimebarikiwa, kwa hiyo naomba nikupe gari. Utatusomea hiyo. Tusomee hiyo Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Somea hapo ili waende wakamsikie mama mjane yule. Kama kuna aliyepata naomba atusomee. Kama kuna aliyepata naomba atusomee mstari huo. Luka mstari wa 20, Luka sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Somee kama umepata.
Nasoma kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza.
Amen.
Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa kwanza inasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Amen. Amen. Hebu ishia hapo kidogo. Akainua, unajua nani aliyeinua? Yesu Kristo alikuwa eneo lile. Akainua macho yake akawatazama matajiri. Sikiliza. Akawatazama matajiri. Ina maana ni mabilionea, wanazo hela, wamezungukwa na hela. Endelea.
Mstari wa pili unasema, akamwona mjane mmoja maskini
Unasema akamwona mjane mmoja maskini. Yaani maana ya mjane ni mtu ambaye hana mume. Ina maana huyo ni mjane.
akatia mle senti 2.
Akatia mle senti 2. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, zile senti 2 alizoziweka sio kwamba ndo zilifanya aonekane ametoa sadaka. Sikiliza, leo nitakufafanulia, leo nitakuhubiria uelewe. Zile senti 2 sio zenyewe ndo zilimfanya aonekane ametoa